Sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidu Majidun. Allahumma bariki Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidu Majid. Habari za jioni, wakubwa kwa wadogo. Good morning all Muslims and the non-Muslims in these nations, Tanzania and the world in general. My name as usual is Hamim Juma Bulinange from Kigoma region, but currently a registered student at MUHAS. This part, I'm going to explain Politics Party 5. Politics Party 5 will explain this topic. We discuss the effect of politics on religion. In Swahili, somo letu la leo litazungumzia madhara ya siasa katika dini. Madhara ya siasa katika dini. The effect of politics on religions. We are going to discuss two religions, that is Christianity and Islamic religions. First effect, that is regulation of religious activity. Udhibiti wa shughuli za kidini. Kuna baadhi ya nchi zinapinga mienendo na shughuli za kidini. Majority of that states call it as anti-religious states. Example is just what South Korea, Northern Korea. But in Tanzania, there is freedom of worship. So our government of Tanzania, currently, they allow each individual to have a freedom to worship. That is secularism. Part hii inaelezea udhibiti wa shughuli za kidini unaofanywa na siasa na serikali. Hapa tuchukua mfano wa Tanzania. Tanzania ni secularism. Tanzania ni nchi miongoni inayoruhusu dini zote kuabudu kwa haki. Kila raia anaruhusiwa kuabudu. Hiyo ndo secularism. So politics can allow all streets the religious activities. Siasa inaweza kudhibiti au kuruhusu uhuru, the freedom of worship, kuruhusu uhuru wa kuabudu. Kwa hapa hii ndio part ya regulation on of religious activity. Udhibiti wa shughuli za kidini ni madhara mojawapo ya siasa kwa taifa fulani. Part 3, part 2, sorry, part 2 is the use of religions on political goals. We say that the politics can shape the kind of religions basing on what goals they want to achieve. Wanasiasa wakiamua kupanga kitu fulani, lengo fulani, they can mobilize political leaders to support them. They support their nationalism, kitaifa, wanahamasisha kwa kutumia dini, kwa kutumia dini for political goals achievements.
Can shape the way and how religious activities can be conducted in the same nation. Siasa ikipanga kitu fulani, wanasiasa wakitumia mbinu yoyote kushape. But politics, effect of politics on religions can be either negative effect or positive effect. Ngoja kuangalia inshallah. Madhara kuwa ni hasi au chanya, kama pata wakati tulioelezea udhibiti wa shughuli za kidini. Ukiruhusu uhuru wa kuabudu, hiyo ni positive effect on religion, madhara chanya kwa dini yatafanyika. Ukienda against, ukienda kinyume, ukapinga dini, unaenda kinyume na maamrisho ya Mungu. All political leaders should stop that nonsense to oppose the religion, because all human beings in this world, they have been created by God, tumeumbwa na Mungu. The freedom of worship is the key and success and suffix and peace in the same nation. But finally, we can say that there is secular laws over religious laws. Majority of nations of states in the world, laws directed in the constitution are always over the religious laws, except on one kind of state, that is theocracy kind of state. Nchi zinazoongoza kwa kutumia dini, mfano nchi za Kiarabu, Iran. Each laws are controlled using religions. So dini ikiongoza nchi, manake sheria zote zitatungwa kwa mujibu wa dini. But in Tanzania dini zipo nyingi. You can't allow one leader to control the citizen, to take the leadership. That's why our Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, our first president of Tanzania, was Christian Roman Catholic. The followed one, that is Ali Hassan Mwinyi, was a Muslim. The third one was Benjamin William Mkapa, was also Christian. Fourth thing, Jakaya Mrisho Kikwete was Muslim. The fifth one, Dr. Hayati John Pombe Magufuli was a Christian. And the current one is a Muslim. That is interchanging of what of leaders in the nations to support, to go with the system that in secularism, each individual from any kind of religions can control, can take leadership, can be voted to control others. Nchi yetu manake kila raia au wa dini yoyote ana haki ya kuongoza taifa. Ndio maana anapishana akiwa Mkristo, Muislamu. Hivi na lengo mtafaruko usiwepo. Kwa kwenye effect ya summarization, the conclusion is that political leaders, or politicians, politics always affect the religious activities either negatively or positively. Siasa inaweza kuchangia madhara kwenye dini au faida kwenye dini. Ikisupport dini, ikaelimishana watu wapendane, wasali kwa kadri ya dini yao, mchango wa siasa kwenye dini utakuwa positively. And vice versa.